Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 38 katika mwendelezo wa kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu kwenye kitabu hiki Mulhatul I'rabi lilhariri rahimahullahu ta'ala, wa nasallallahu ta'ala an yuallimana ma yanfa'una wa an yaj'ala amalana hadha fi mizani hasanatina. Kwenye darasa hii tutajifunza kitu kinachoitwa adh-dharf au adh-dhuruf. Babun adh-dhuruf au babu dhurufi, mlango ambao unaenda kutueleza kitu kinachoitwa dharf, zikiwa nyingi zinaitwa dhuruf. Sasa asili ya dharfu ni bahasha. Bahasha ile ambayo ndani yake kuna tiwa barua. Na katika nahau dharfu ni majina au jina ambalo linaonyesha aidha muda au sehemu, na pale ndani yake kimsingi au kiasili kunakuwa na herufi fi inayoonyesha undani. Sasa kabla tujaangalia alichokisema shekhe, dharfu ziko mbili kama tulivyosema kwamba dharfu ni jina aidha lionyeshe muda au lionyeshe sehemu. Kuna dharfu zamani, dharfu ya muda ambayo ni ismun mansubun, ni jina ambalo linakuwa na nasbu, yubayinu, jina hili linabainisha azamana alladhi, muda ambao hasala fihi alfi'lu, umetokea ndani ya muda huo tukio. Na dharfu ya pili au aina ya pili ya dharfu ni dharfu almakani. Na dharfu almakani ni ismun mansubun, jina ambalo hunasibishwa, yubayinu, linabainisha almakana alladhi, sehemu ambayo hasala fihi alfi'lu, kumetokea kwenye sehemu hiyo tukio. Shekhe anasema wadharfu naw'ani, fa dharfu azmina yajri ma'a ad-dahri wa dharfu amkina. Anasema wadharfu, na hii dharfu naw'ani, ziko aina mbili. Fa dharfu azmina, kuna hii dharfu ya kwanza au aina ya kwanza ya dharfu, dharfu azmina, maanake ndio ile dharfu zamani ambayo ni jina linaloonyesha muda wa tukio. Dharfu hii zamani inayoonyesha muda wa tukio, yajri ma'a dahri, hii inakuwa sambamba na muda, inaonyesha muda. Lakini dharfu ya pili wa dharfu amkina, na dharfu makani ambayo ndio ile ni jina ambalo linabainisha sehemu ambayo tukio kumetokea kwenye sehemu hiyo. Anasema wal kullu, na hizi dharfu zote, dharfu zaman na dharfu makan, mansubun, zinakuwa zinanasibishwa ala idhmari fi, kwa kuficha fi pale ndani. Yani kimsingi ndani ya dharfu kuna herufi fi inakuwa pale. Fa'tabiri dharfa bihadha, basi izingatie na ifahamu dharfu kwa maana hii kwamba ndani ya dharfu kunakuwa na herufi fi. Waktafi, manake waktafi bihi, na tosheka na maana hiyo au tosheka na hilo. Analeta mifano sasa ya dharfu. Taqulu, tasema wewe kwenye lugha, swama Khalidun ayyama, amefunga Khalid masiku. Manake fi ayami, ndani ya masiku, lakini fi haijatajwa, lakini ndani yake hapa kuna fi. Kwa hiyo irabu ni za kawaida tu. Swama ni fi'lun madin mabniyun ala al-fathati dhahirati ala akhirih. Khalidun itakuwa ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Ayyaman ni dharfu zamanin mansubun ala dharfiyya. Wa ghaba, na huyu Khalid alipotea shahran, ndani ya mwezi, maana fi shahr, ndani ya mwezi alipotea akawa haonekana. Wa aqama ama, na akakaa mwaka mzima, manake fi amin, hapa ndani kuna dharfu. Kwa shahran hapo Ghaba itakuwa ni fi'lun madhi, shahran itakuwa ni dharfu zamanin mansubun ala dharfiyya, na aman pia ni dharfu zamanin mansubun ala dharfiyya. Wabata zaidun, na amelala. Bata ni ule kule kulala usingizi wa usiku, na amelala huyu Zaidi fauqa sathin, au unaweza kusema amekuwa kama vile kana amelala Zaidi au amekuwa Zaidi fauqa sathi almasjidi, juu ya dari ya msikiti amelala. Kwa hiyo fauqa hapo ni dharfu inaonyesha sehemu. Kwa hiyo bata itakuwa ni fi'lun madhi, zaidun fa'ilun, fauqa ni dharf makan mansubun ala dharfiyya almakaniyya, wa huwa mudafun, sath mudafun ilayhi, sath mudafun, المسجد مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. والفرس الأبلق, na huyu farasi mweupe, tahta ma'badin, yuko chini ya sehemu ya kufanyia ibada. Tahta hii ni dharfu makan, kwa sababu ni jina ambalo limeonyesha sehemu ambayo tukio limetokea kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo farasi anaweza kuwa ni mubtada, al-ablaqu sifa yake hiyo, alafu tahta ma'badin, tahta ni dharfu makanin mansubun ala dharfiyya almakaniyya wa huwa mudafun ma'badin mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih. Alafu shibhu jumla hii tahta ma'badin ndio khabaru almubtada, au fi mahali rafa khabaru almubtada. Anasema warihu, anaendelea kuleta mifano, na upepo habbat, umevuma, yamnatal musalli, kuliani mwa mwenye kuswali. Kwa hiyo yamnata ni neno ambalo limeonyesha sehemu ambayo tukio la kuvuma kwa upepo lilitokea. Kwa hiyo warihu mubtada, habba ni fi'l madhi, ta'ul ta'nif, alafu yamnata itakuwa ni dharfu makanin mansubun ala dharfiyya almakaniyya wa huwa mudafun, almusalli mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu ala akhirih lithiqal. Anasema wazar'u, na mazao, mimea, tilqaa, iko kwenye mwelekeo alhaya wa mvua, almunhili, yenye kuteremka. Alhaya ni almatar, au saa zingine as-sahab, mawingu pia. Almunhili ile almutasabbibu mauhu. Kwa hiyo mazao yako kwenye mwelekeo wa sehemu ambayo mvua huteremka. Kwa hiyo tilqaa ni dharfu kwa hiyo tilqaa ni dharfu makani mansubun ala dharfiyya almakaniyya wa huwa mudafun, alhaya mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu ala akhirih lita'adhuri. Almunhili naatun lilhaya والنعت على المجرور مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. Aya akasema wa qimatul fiddati, na thamani value, qimatu ni value, na thamani ya fedha, madini ya fedha, duna adhahabi, yako iko chini ya thamani ya dhahabu, manake thamani ya dhahabu iko juu. Kwa hiyo qimatu itakuwa ni mubtada wa huwa mudafun, al-fiddati mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih. Duna ni dharfu makani mansubun ala dharfiyya wa huwa mudafun, adh-dhahabi mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih. Asema wa thamma amrun, na kuna amru, maanake wa hunaka amru, na huko kuna amri, fadnu minhu, mkaribie, wa qurubi, na uwe karibu na yeye. Kwa hiyo thamma ni dharfu makani ni mansubun ala dharfiyya, alafu shibu jumla khabaru almubtada fi mahali rafa khabar almubtada muqaddam, alafu amru itakuwa mubtada muakhar marfu', fadnu minhu, alafu fadnu itakuwa ni fi'lu amri, wa qurubi pia hiyo ni fi'lu amri.
Akasema wadaruhu, na nyumba yake, gharbia, iko magharibi, faidhi albasra, mwa mto wa Basra. Kwa hiyo gharbia ni dharfu ambayo ni mutasarrifun. Kwa hiyo ni wadaruhu ni mubtada huyo, alafu gharbia maana yake fi gharbi. Kwa hiyo ni dharfu almakan mansubun ala dharfiyya wa huwa mudafun, faidhi mudafun ilayhi majrurun wa huwa mudafun, albasra mudafun ilayhi majrurun, alafu shibhu jumla khabaru mubtada. Wa nakhluhu, na mitende yake au na mtende wake, sharqia, iko mashariki, nahari Murra, mwa mto wa kijiji kinachoitwa Murra. Kwa hiyo nakhlu itakuwa ni mubtada wa huwa mudafun, hau mudafun ilayhi, sharqia ni dharf makani mansubun ala dharfiyya wa huwa mudafun, nahari mudafun ilayhi majrur wa huwa mudafun, Murra mudafun ilayhi majrur. Akasema waqad akaltu qablahu wa ba'dahu, na kwa hakika nimekula kabla yake na baada yake. Kwa hiyo qablahu ni dharfu almakan mansubun ala dharfiyya, wa ba'dahu dharfu almakan pia mansubun ala dharfiyya, wa ithrahu pia dharfu makan mansubun ala dharfiyya, nyuma yake, wa khalfahu, na nyuma yake tena maana yake ni moja, wa indahu, na mbele yake, zote ni dharfu na irabu ni zile zile, dharfu makani mansubun ala dharfiyya wa huwa mudhafun, kinachokuja mbele kinakuwa ni mudhafun ilayhi. Akasema wa inda, na kwenye hii dharfu inayoitwa inda, fiha nasbu, kwenye hii dharfu ile nasbu yastamiru, inakuwa inaendelea. Maanake inda muda wote inakuwa inalazimiana na nasbu tu, lakini hiyo inda bimin faqat, kwa herufi min tu tujaru, huwa inajurishwa. Kwa hiyo ikikutana na min inakuwa inajurishwa. Kwa mfano min indillahi, ambapo hapo itakuwa ni irabu yake utaipita tu kama jina la kawaida. Akasema wa ainama swadafta, na popote utakapokuta fi, hii herufi fi, la tudhmaru, haifichwi kwenye jina ambalo unaliona kabisa ni dharfu, lakini ukiangalia hakuna maana ya fi pale ndani, farfa, basi jina hilo lirufaisha. Wa qul, nasema yaumul khamisi, siku ya alkhamisi, nayir, ni siku tukufu au ni siku yenye nuru. Kwa hiyo yaumu hapo haijaja kama dharfu kwa sababu hakuna maana ya fi hapo ndani. Kwa hiyo yaumu itakuwa ni mubtada wa huwa mudhafun, alkhamis mudhafun ilayhi, alafu nayiru itakuwa ni khabaru almubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Naktafi bihadha alqadr walhamdulillahi rabbil alamin.